Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
E bwana, karibu tena wewe mfuatiliaji wetu wa vipindi kutokea pa Africa TV. E bwana, nakukaribisha tena kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa kupata taarifa zetu kwa wakati, ili uendelee kuwa wa kwanza kupata notification kwamba Africa TV wamekutolea good news kwa wewe mfuatiliaji wa vipindi kutokea pa Africa TV. Bwana, ladies and gentlemen, nakukaribisha tena kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV. Bwana, nakukaribisha sana. Bwana, leo nimekuandalia story ambayo kiukweli ni bonge la story, na ukisikiliza bwana siku yako itaenda murwa zaidi, siku yako itaenda vizuri zaidi. Bwana, kupitia Africa TV utajipatia taarifa mbalimbali zikiwepo za michezo, zikiwepo maudaku yote unayapatia kupitia Africa TV, na bila kusahau story pia za serikali pia kwa namna moja ama nyingine, we stay tuned, utazipata kupitia hapa Africa TV. Bwana, leo nimekuletea story ambayo kiukweli ni bonge la story. Bwana, wote tunajua hivi sasa Diamond Platnumz ana new project na nyimbo yake mpya aliitoa wiki kadhaa hapo nyuma, inakwenda kwa majina Naanzaje. Bwana, lile nyimbo lilikuwa bonge fulani la ngoma ambalo amemwimbia mtoto mzuri na kumwambia why naanzaje kukuacha, naanzaje kukukimbia, naanzaje kukuacha wewe na kwenda kwa mtu mwingine, siwezi kufanya hicho kitendo, kitendo kibaya sana. Bwana Diamond Platnumz kule ndani ameandika mistari hiyo kumwimbia mtoto mzuri, kumbembeleza, kumwambia amvumilie kwa haya yote ambayo kwa sasa hivi anayapitia, labda huenda yuko vizuri kimfuko, kimtonyo, kwamba mtonyo hujakaa vizuri, labda huenda mpenzi wake ana mapungufu mengi sana. Kwa hiyo ameamua kutoa nyimbo kusema kwamba naanzaje kukuacha, naanzaje kuondoka kukuacha ukiwa mwenyewe. Bwana, moja kwa moja ukiangalia ile mistari kule Diamond Platnumz aliyoimba, moja kwa moja inamlenga bibie Zari the Boss Lady. Huyu ndo mwanamke ambayo kwa kweli tunaweza tukasema bwana Diamond Platnumz pale alikufa akaoza, Waswahili wanasema hivyo. Bwana, kiukweli Diamond Platnumz bila kupinga, bila kupepesa macho, bwana, mwanamke ambaye Diamond Platnumz alikaa naye kwa muda mrefu na akamblessed, akambariki watoto wawili, yani nikimaanisha Tiffah na Nillan, na huyu si mwingine ni Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye kiukweli ni tajiri, ana mtonyo sana. Ni mwanamke ambaye kiukweli ukiangalia mafanikio yake ni makubwa sana ukitofautisha na wanawake wote ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Moja kwa moja hii nyimbo Naanzaje ilikuwa dedication, kama ulikuwa ujui, ilikuwa dedication kwa Zari the Boss Lady, kwamba Diamond Platnumz anamwimbia Zari the Boss Lady, naanzaje kukuacha, naanzaje kuondoka, kukuacha wewe na watoto wangu, siwezi kufanya hicho kitendo, hichi ni kitendo cha kiukatili sana. Bwana, kwenye mapenzi kiukweli hauruhusiwi, wala sio vizuri, watu wanashauri kumkimbia mwenza kutokana tu na matatizo fulani fulani. Matatizo haya yote yanapita tu, hayawezi kudumu siku zote, kila kitu kinapita hapa duniani. Kikubwa kinachohitajika kwenye mahusiano ni uvumilivu mkubwa sana ambao utakusaidia wewe kula matunda ya mahusiano. Ukiwa mvumilivu tu basi utafanikiwa, sio tu kwenye mahusiano, katika maisha unahitaji uvumilivu mkubwa sana. Bwana, kupitia Africa TV bwana, leo tumeamua kukutonya hivyo kwamba ile nyimbo Naanzaje Diamond Platnumz alimwimbia Zari the Boss Lady. Hata tunaona tu ilivyotoka, Zari the Boss Lady alikuwa mtu wa kwanza kushare ile video na kuonekana kwenye mitandao ya kijamii Zari the Boss Lady akiwa anaifurahia, akiwa anacheza, akiwa anatupa maono fulani hivi ya uzazi. Kiukweli Zari the Boss Lady ile nyimbo ilimvutia sana, na Diamond Platnumz ikumbukwe tu ni muda mrefu sana ngoma za kubembeleza hivi ni long time hajawahi kuzifanya. Ngoma zake bwana za kufanya ni ngoma za kupari tu, lakini sasa hivi kidogo aliamua kutupa ladha nyingine ya mziki ambao alikuwa anaufanya kipindi cha nyuma. Kiukweli Diamond Platnumz ana uwezo mkubwa sana. Hii ndo maana kubwa ya msanii. Msanii anaweza kufanya kitu chochote kile pasipo kuwa na uoga, pasipo kuwa na kusema kwamba kitu fulani mimi siwezi kukifanya. Unakumbukwa Diamond Platnumz, naweza nikakukumbusha hata alishawahi kurap. Ni msanii ambaye amejawa na talented kubwa sana. Bana, Naanzaje ni bonge la hit song. We Naanzaje umeisikilizaje? Unaweza uka drop comment yako na unaweza uka like pia, bila kusahau kusubscribe. Unaweza ukasema ile ngoma kiukweli we mwenyewe imekugusa kinamna vipi, lakini kiukweli Diamond Platnumz na hata hii leo ametutonya mida ya saa 4 ataachia video yake kwenye ukurasa wake wa YouTube. Amesema hivyo mida ya saa 4, alitusanua jana na akasema ngoma yake ile ataiachia mida ya saa
Na kama hujaiangalia video ya Naanzaje, unaweza ukaifuatilia kupitia hapa Africa TV. Pia tumekuandalia ni bonge la video kiukweli. Diamond Platnumz kwenye uwekezaji wa kufanya video production kiukweli yuko vizuri sana, na Diamond Platnumz siku zote huwa hatuangushi kwenye kufanya video zake. Ni mbunifu mkubwa sana. Kama umeona kuna vazi lake fulani hivi amelivaa la rangi ya pinki la rangi fulani hivi ya njano. Kiukweli Diamond Platnumz Naanzaje kiukweli ni bonge la hit. Naanzaje kutokuacha kuisikiliza na kuifuatilia Africa TV, wewe mwanafamilia wetu. Naanzaje kutoacha kusikiliza new song na hit song ya Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi ukifuatilia kwenye chati za music mbalimbali, kwenye platform mbalimbali, kama ukiangalia vizuri kwenye YouTube inafanya vizuri, lakini sio sana kama vile tulivyotarajia watu wengi, lakini labda video inavyotoka ita boost zaidi. Bana, audio yake kiukweli kwa sasa hivi inashika on trend namba 4 hivi, ipo namba 4 pale kiukweli, na ukiangalia kwenye Boomplay pia inafanya vizuri sana, kwenye Audiomack pia ni nyimbo ambayo kiukweli watu wengi wana request kwa sana. Ukiangalia kwenye platform zote za radio unakuta ndo nyimbo ambayo inafuatiliwa sana, watu wengi wana request kuisikiliza, na ni nyimbo fulani hivi kama una moyo mdogo unaweza ukaisikiliza, machozi yanaweza yakakutoka kwa namna moja ama nyingine, ukikumbuka mapenzi matamu matamu mliokuwa mkipeana na mwenzako, na sasa hivi hayupo, lakini ukisikiliza hii nyimbo kiukweli bwana, hii nyimbo bwana Diamond Platnumz kiukweli kajitahidi sana, uandishi wake ule wa zamani tunavyokumbuka kipindi anaandika nyimbo Nenda Kamwambie. Basi na hii nyimbo kiukweli imemfurahisha sana bibi Zari the Boss Lady, kiasi cha kuandika maneno kwamba katika nyimbo za Diamond Platnumz aliandika hivyo kwenye Insta story yake na kuamua kuposti katika nyimbo ambazo za Diamond Platnumz anazikubali na anazielewa. Ni nyimbo inaanzaje kiukweli? Ukiangalia familia ya Diamond Platnumz, yani kimaanisha Zari na watoto wake wawili, yani kimaanisha Tiffah na Nillan, kwa sasa hivi hawapo karibu na Diamond, bali wako nchi nyingine kule South Africa SA, wako kule wanaendelea na maisha yao mengine, lakini Diamond Platnumz tunaona kila mara kwa mara anaenda kuwajulia hali na anaenda kuwaona watoto wake wale. Kiukweli ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz. Msanii kama huyu mkubwa ana respect sana kwenye familia yake. Bwana, Naanzaje ndo hit song kwa sasa hivi. Ukipita kitaa huku unaisikia nyimbo Naanzaje. Kiukweli Diamond Platnumz katika kuandika tu na katika ubunifu tu, bwana Diamond Platnumz tunampa hiyo crown, tunampa huo ufalme wa kuandika, anajua kuchora sana mistari. Kiukweli tumefikia mwisho wa matangazo yetu kutokea hapa Africa TV. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante kwa kunisikiliza. Much love.